Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile, wala man intasara ba'da dhulmihi, na yule ambaye atatafuta haki yake baada dhulmihi, baada ya kuwa amedhulumiwa, faulaika ma alaihi min sabil, hawa hawana tatizo lolote. Yani wewe mathalan umedhulumiwa ardhi, sawa, usiseme tu kwamba nasubiri kudhulumiwa, la, tafuta haki yako, nenda mahakamani, nenda katika vyombo vya dola. Hiyo haipingani na subra, lakini mwisho wa siku unapokuwa umepata ushindi, unaichukua haki yako na unamsamehe yule mtu. Kwa hiyo kutafuta ushindi katika dhulma ni sifa Muislamu anatakiwa awe nayo, kujitetea. Maana nyingine ni kujitetea. Na katika kufahamu aya hii, hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, ma alimtu, sijaelewa ufahamu wa aya hii niliyoisoma sasa hivi, mpaka siku moja dakhalat alayya Zainab bighairi idhnin wa hiya ghadba, alipoingia Zainab, Zainab ni mke mwenzake, yani ameingia katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya ghadba, akiwa amekasirika. Kisha akamgeukia Aisha, kaanza kumpa naye maneno makali, maneno ya wanawake, wanasema anampa vidonge vyake. Aisha anasema wakati ananiambia mimi nikawa nimempa mgongo, kwa sababu niko na Mtume na sitaki kuzungumza sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, duna kafantasiri, mbona umekaa kimya? Sawa, jitetee. Anasema nilipopewa fursa hiyo nilianza kumzungumzisha Zainab mpaka niliona mate yake yamekauka katika mdomo, hana neno la kusema. Nikirudi kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuta uso wake yatahalhal, yani unang'aa kwa furaha. Sasa Bi Aisha radhiallahu anha anasema mimi ndio nilielewa hii aya baada ya tukio lile. Aya inasemaje? Wala man tasara ba'da dhulmihi, na yote ambaye atajitetea baada ya kudhulumiwa, faulaika ma alayhi min sabil, hawana njia isipokuwa kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anipa ruhusa nijitetee. Hii inatufundisha nini ndugu zangu Waislamu? Kwamba Muislamu hutakiwe katika position ya UDHAIFU. Unaweza ukawa unatuhumiwa kwa tuhuma ambazo huna. Sawa sawa sawa, Mwenyezi Mungu anajua. Sawa, Mwenyezi Mungu anajua, lakini watu wanaosikia wataamini kwamba wewe uko vile. Ni lazima usimame useme hapana, siko hivyo, mimi ni moja mbili tatu. Hapana, haikuwa hivyo, ni hivi na hivi na hivi. Ni lazima ujitetee kadhia yako, lazima utetee heshima yako, lazima uzungumze. Kwa hiyo sabru tunaizungumzia kusubiri, haina maana kusubiri kwa unyonge, la, kusubiri katika taratibu hizi ambazo Uislamu umetufundisha kupitia katika mlango huu wa babu as-sabr.